Karibu sana kwenye udonozi wa vichwa vya habari katika magazeti ya leo, magazeti mawili, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mimi naitwa Brown Kalaita, nitakusomea vichwa vya habari kwenye magazeti mawili. Nianze na gazeti la Habari Leo. Leo habari kubwa kama ambavyo unaona hapo, kubwa ni ya Majaliwa acharuka bima za wanafunzi, ndio habari ambayo imepamba gazeti hili leo la Habari Leo. Lakini pia JPM kukabidhi wenyekiti wa SADC Dodoma, habari nyingine hiyo kwenye gazeti hili leo la Habari Leo. Na ipo pia leo ya Chadema yatangaza wagombea ubunge majimbo 163, ni kwenye ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo. Ipo pia ya Maalim Seif ahidi kukubali matokeo, ni ukurasa wa mbele huo leo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nigeukia upande wa michezo leo, kwenye ukurasa wa michezo habari kubwa ambayo imepamba gazeti hili ni bosi Simba asajiliwa Yanga, lakini pia Morrison aeleza sababu za kutua Simba. Ipo pia ya kambi riadha Pwani kuanza Agosti 15. Ni ukurasa wa michezo gazeti la Habari Leo. Ukurasa wa mbele gazeti la Daily News kubwa ni ya kwa nini JPM anastahili kuchaguliwa tena? Basi fumbo hilo limejibiwa humu kwenye gazeti hili leo la Daily News. Waziri Mkuu aagiza MV Victoria kupewa leseni kwa haraka. Lakini pia ipo pia ya inayohusiana na mauzo ya kitabu cha hayati Mkapa. Gazeti hili limeandika mauzo hayo yapoje, lakini pia mipango yakamilika makabidhiano ya wenyekiti wa SADC. Ni ukurasa wa mbele gazeti la Daily News. Upande wa michezo kubwa, Yanga yajibu mapigo. Lakini pia TFF kumaliza mjadala wa Morrison leo. Ipo pia ya bodi ya ligi yazitaka timu kutumia vyema dirisha la usajili. Ni ukurasa wa michezo. Huu ndivyo ambavyo nahitimisha kusoma vichwa vya habari kwenye magazeti mawili, Daily News pamoja na Habari Leo. Mimi naitwa Brown Kalaita, tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, na huko tunaweka habari mbalimbali, matukio yote yanayojiri kutoka kila kona. Asante na uwe na wakati mwema.